Let's remove that notion that pool game is just for the dingy people, wale watu wanakaa huko kwa mtaa. Saizi watu wote ambayo wanacheza pool, watu wanaji empower. So sisi kama base yetu tunakuja na ku encourage the government to come and be part and support us. That even now that we have the new CS, Ababu Namwamba, we are just telling him he can come chip in, support us. We play inter-counties. Like 1 year, 2 years ago, we played in Meru. We have been in Nyeri, we have been in Nairobi. And we want this pool game to grow in all counties. The reason that we have come to Eldoret because we've seen that people in Eldoret love a pool game. And we have come as a non-partisan organization to just come and empower. Last week we were here, everybody was happy. We had one of the ladies participant.
Serikali yetu wajaribu kutuangalia kama sisi wachezaji wa pool ili tuendelee kama vijana tujisaidie kutoka chini kwenda juu.
Hapo ni kweli.
Serikali tunaomba serikali yetu wajaribu kutusaidia kama sisi wachezaji wa pool, sababu hiyo ni inatuwezesha kama sisi vijana ambao hatuna ajira tuweze kujisaidia kifedha, kusaidia familia kutoka kila sehemu ya nchi yetu.
Ni ukweli.
Mimi nilitolewa first round na mwenye alinitoa ni mwenye ameshinda leo. So vile hao wenzangu wamesema before, tunaomba serikali i recognize pool as a sport because hiyo sport ndio itainua hawa vijana.
Nimeicheza miaka mingi, nimecheza tournament, nimeinua tournament. Na mimi nashukuru sana game tumecheza hapa Eldoret, tumecheza game nzuri. Naomba wale wako wameregister, next Saturday kuna tournament, wakuye waregister. Na naomba bado hii serikali yetu ingilie kati, sababu hii ni michezo inapeleka watu mbali sana.